Tuelekee katika kaunti ya Trans Nzoia ambapo vijana wengi wanaoishi katika maeneo ya Kitale wameshindwa kupata elimu ya juu kutokana na uhaba wa pesa ambao umechochewa na umaskini katika maeneo hayo.
Mwanahabari wetu Collins Shitiabayi amejumuika na baadhi ya vijana ambao umaskini umekatiza ndoto yao ya kupata elimu yao ya juu. Collins Shitiabayi, nafikiri zamu ni yako sasa, utufahamishe mengi kuhusiana na hili tatizo tu la umaskini linalowakosesha usingizi baadhi ya vijana ambao wana matumaini mengi tu maishani.
Naam, Mashirima pale studioni na Nimrod, kweli kabisa wengi wa vijana katika kaunti ya Trans Nzoia wawezi kuafikia ndoto yao ya elimu ya juu. Hii ni kutokana na uhaba wa fedha. Kwa mfano, katika eneo bunge la Kwanza inasemekana kwamba zaidi ya vijana 7,000 hawawezi kupata masomo ya juu. Hii ni kutokana na uhaba wa pesa wa kujiendeleza katika vyuo vikuu, vyuo anuai na vile vyuo vingine. Hivyo basi wanahitaji msaada wa kina ili waweze kutekeleza masomo yao ya juu na kuweza pia kuwafikia ndoto yao kwa kusomea taaluma mbalimbali. Ndazungumza na baadhi yao hapa waweze kutuambia, je, wameweka mikakati gani ili kuhakikisha kwamba vijana kutoka eneo hili haswa niko katika eneo la Namanjalala, eneo bunge la Kwanza, pia wanapata nafasi na wanapata fursa ya kupata elimu ya juu ili kuhakikisha kwamba wao pia wanapata nafasi za kazi baada ya kukamilisha masomo yao. Utuambie, je, vijana wameweka mikakati gani na ni karibu vijana wangapi katika eneo hili wanakosa nafasi ya kujiunga na elimu ya juu kutokana na uhaba wa pesa?
Asante sana Bwana Collins. Majina yangu naitwa Mheshimiwa Wanjala Mlipuko, wadi ya Kapomboi. Mambo ya elimu imekuwa ni kazi ngumu kwetu hapa kwa sababu pesa ambazo tunapata ni chache na watu ni wengi sana. Kwa mfano wadi ya Kapomboi waliomba maombi ya kupata pesa ya university walikuwa zaidi ya vijana 200. Na leo hii tumebahatika tu kuweza kugawa pengine vijana 30 ambao wanaenda kufaidika na hizi pesa. Msongamano ni mkubwa. Kwa hivyo tunaomba kwamba serikali waongeze mgao ili tuweze kukimu mahitaji ya watoto wetu. Pili, ningelipenda kuomba wale ambao wanapata pesa hizi watilie mkazo katika elimu zao, kwa sababu taifa la Kenya pia masomo hakuna mahala tunaenda. Kwa hivyo tumeshukuru serikali ya kaunti hii, na sisi hapa tumefanya kwa wazi. Wale ambao wamepata pesa hizi ni wale ambao wanahitaji, hawana wazazi, watoto mayatima, wale watu wanatoka familia ya chini. Lakini tunaomba serikali ikumbuke watu wengine.
Swali langu la mwisho, je, umesema vijana 200 kutoka katika eneo hili peke yake ambao waliweza kuomba maombi ya kupata ufadhili wa masomo ya juu. Je, wale 170 wataweza kupataje masomo yao ama mikakati gani imewekwa?
Kuna wale ambao pia tumeomba kwa mkopo wa Mheshimiwa Ferdinand wa CDF achukue, na kuna wale wengine ambao mimi nalipa kutoka kwa mfuko wangu, na kuna wale wengine ambao tunafanya harambee. So ninaomba wale ambao wamepewa tumewapatia ni kwa sababu kulingana na mgao tulipatiwa 1.8 million, na inatakana tuangalie universities, high school, colleges and driving schools. So wale ambao wamepata hapa tunashukuru, na wale wengine tunajaribu kule kwingine, alafu tuone vile tunafanya. Lakini niko na watoto kama 5 ambao mwenyewe nalipia kwa mfuko yangu wa university. Yes.
Asante. Chief, sasa nyinyi mnawahimiza wazazi namna gani waweze kuhakikisha kwamba wanapata fedha ya kuweza kuelimisha watoto huku ikizingatiwa kwamba hali ya umaskini pia inakabili eneo hili?
Asante sana Bwana Collins. Mimi kwa majina ni Benson Sindani, nikiwa area chief ya Namanjalala, na katika location hii yangu ya Namanjalala, vile MCA amesema, tuna watoto wengi sana ambao wanahitaji msaada kutokana na upeanaji wa CDF na mkao wa county government kupitia kwa ofisi yake, kwa sababu tuna watoto mayatima wengi na watoto maskini wengi sana, na wanahitaji kusoma na wanahitaji usaidizi, kwa sababu ile idadi ambayo inaenda kupokea leo ni ya chini mno, kwa sababu ile mkao ambayo nimesikia MCA ametuletea leo, ingawaje aliomba ya juu, lakini amepewa kiwango ya chini. Ninaomba pia ofisi ya governor kama county government iweze kuongeza mkono pia, na hata mjumbe wakati atapeana yake ama kama amepeana mbeleni sijajua, lakini pia akiongezea mkono watoto wetu waweze kufanikiwa na masomo.
Asante. Kama ulivyosikia Nimrod na Mashirima pale studioni ni kwamba Wengi wa wazazi katika eneo hili wawezi kumudu kuwapeleka watoto wao katika vyuo vikuu, hivyo basi wanategemea msaada kutoka hazina ya maeneo bunge na kutoka serikali ya kaunti, na wanasema kwamba fedha ambazo zinaletwa katika maeneo haya pia hayawezi kumudu mahitaji ya wakazi wa hapa ambao wengi wao pia watoto ni mayatima na wengi wao pia ni maskini. Hivyo basi wanataka kama kungekuwa na uwezekano waweze kuongeza fedha hizo ili kuwawezesha wanafunzi kutoka eneo hili pia waweze kuwafikia ndoto yao ya kusomea taaluma mbalimbali na pia kuweza kutoa huduma kwa jamii. Kutoka kwangu hapa katika eneo la Namanjalala, kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai na kurejesha kwako Mashirima na Nimrod pale studioni.